Niliona pale Tanzania ukiongea kuwa ukizungumza kuwa ungependa kumuoa Zuchu, nataka kumuoa Zuchu, na pia sisi kama Wakenya tungependa saidi yako utuambie ni nini inakufurahisha sana kwa huyu mrembo, huyu mwanadada.
Yuko vizuri na anaimba vizuri, na pia mimi namuonea huruma tu kwa jinsi anavyonyanyaswa na mapenzi na anavyoteseka na mapenzi, na ndio maana nimeamua kuchukua jukumu hilo kwamba Zuchu nimuokoe.
Ukisema hivyo ina maana una za ndani ambayo unajua kuhusu, kwa sababu tunajua Zuchu ni mpenzi wake Diamond Platnumz. Na ukisema kuwa labda ananyanyaswa kwa mapenzi, ina maana kuna kitu ambacho unakifahamu, Ostaz,
Kitu ambacho nakifahamu
kuhusu mapenzi yao na Diamond.
Oh, so uone anavyolalamika kila siku. Uone Zuchu anavyolalamika kila siku, analalamika, anateseka, anaumia. Sasa sisi tupo katika kumuokoa.
Wewe urafiki wako na Diamond uko vipi? Are you guys friends ama hata hamzungumzi?
Diamond, tuna urafiki huo sana, tulikuwa tunazungumza zamani. Tulikuwa tunazungumza zamani sana, lakini sio sasa hivi.
Shida ilitokea wapi? Kama unasema mlikuwa mnazungumza ila sasa hivi you guys are not communicate. Labda shida ilitokea wapi?
Shida ni muda mrefu tu, ni ile mtu anajiona kama yeye ndo yeye na yeye ndo anajua na nini. Kwa hiyo hiyo ndio ilipelekea mimi kuona mimi siwezi kukaa na mtu kama huyo ambaye anaona yeye ndio kila kitu, yeye ndo anajua.
Kuna watu ambao wanahisi kuwa labda Diamond alikunyang'anya mpenzi. Kuna ule maybe mrembo mlikuwa kimapenzi naye ili Diamond akapita naye. Niliona kwenye comment section watu wakisema hivyo.
Wakisemaje?
Wakisema una chuki na Diamond, labda kuna mahali alipita na mrembo wako.
Hawezi kupita na mrembo wangu hata siku moja, hana hadhi hiyo. Hawezi kupita na mrembo wangu hata siku moja. Mimi ndo naweza kupita na mrembo wake.
Now that umesema unamtaka Zuchu, kitu ambacho labda ukimpata Zuchu ni nini?
Sio anataka tu, sio ananitaka, sio namtaka, twatakana.
Anakutaka?
Twatakana.
So kumaanisha hata yeye anakutaka?
So sasa asinitake kwa nini? Mimi si mwanaume, yeye mwanamke.
Ayo, Ostaz.
Mimi mwanaume, yeye mwanamke. Kwa lazima tutakane vizuri sana.
So now that mnatakana, what's the way forward? Ni nini ambacho labda unakipanga kati yako na Zuchu?
Ni ndoa tu.
Hii ndoa inafanyika lini?
Ni pale Mungu atakapotaka, kwa sababu mambo yote ni mipango.
Ukipatana na Zuchu ama ukimwoa Zuchu, ni nini ambacho unaenda kubadilisha kwake? Kwa sababu wamekuwa kwenye mapenzi na wewe umesema mnatakana. Now that maybe you guys are going to be together, ni kitu kigani ambacho unaenda kubadilisha?
Nabadilisha mazingira ya mavazi, atakuwa anavaa kwa heshima. Zile vituko vituko vya kucheza cheza uchi hatofanya tena, atakuwa mcha Mungu, atakuwa Muislamu mzuri, atasoma dini, atajua dini, atamjua Mungu wake, atafanya mziki katika hali ya stara. Atafanya mziki lakini katika hali ya sio mambo maigizo maigizo anayofanya sasa hivi.
Still pale kwenye comment section after ulifanya interview pale Tanzania, watu walikuwa wanahisi kuwa unalazimisha mapenzi.
Nalazimisha nini?
Unalazimisha kumpenda.
Mapenzi hayalazimishwi bwana. Mapenzi hayalazimishwi. Ningekuwa tu hatupendani nisingeasema maneno. Au mpaka niseme nini tulikuwa nini chenye kimewahi kimetokea. Sina haja kusema, lakini shoti kwamba mimi mtu mzima naelewa kwamba anachokitaka ni ndoa, aje nimpe ndoa na nitampa maisha good time, nitampa maisha mazuri na itaenjoy. Yeah.
Ina maana mko na mazungumzo na Zuchu huwa mnaongea?
Hayo sitaki kusema.
Mbona tuambie?
Akaanza kufuatilia mawasiliano yake. Wasije wakaanza kufuatilia mawasiliano yake.
Okay.
Na watu ambao hawamtakii mema. Watu ambao hawamtakii mema na mambo mazuri wasije wakaanza kufuatilia mawasiliano yake.
Okay. Sawa sawa. Tukitoka hapa kwenye ndoa yako na Zuchu, hapo umeshatuambia hutaki kuongea mengi. Labda kama kuna lingine unataka kuongezea kuhusiana na mpango wako wa ndoa na Zuchu.
Mpango wangu wa ndoa ukishafika nitasema. Zuchu akae mkao kutulia na ama sio kama Zuchu. Zuchu ameshakaa mkao kutulia. Wananchi tu ama Tanzania wasubiri tu matukio yatakayotokea. Itakuwa ni ya kuwa surprise wa Tanzania na wa Kenya pia.
Haya. Pale Tanzania bado kuna huyu mwanandugu anaitwa Chief Goodlive na ameweza kukuwa anapiga wa Kenya sana. Wewe ni Mtanzania, najua unamfahamu vizuri, anasema kuwa na hela nyingi sana.
Ni nani? Nani unasema nani?
Chief Godlove.
Ndo nani huyo?
Umjui?
Siwezi kumjua mtu ambaye simfahamu.
Haumfahamu Godlove?
Good Love ndio nani? Good Love wapo wengi, kuna chief yule mwanamuziki ambaye alipewa gari na yule mchungaji wa Arusha akaichoma moto. Huyo namfahamu, lakini kama mwingine si chief nani, si chief, ama Chief Kiumbe, rafiki yangu, ndugu yangu Chief Kiumbe namfahamu.
Huyo anaitwa God Love ambaye amekuwa akizungumza sana kwa mtandao kuwa yeye ana hela nyingi, yeye anaweza nunua Kenya.
Ah, huyo simfahamu, simfahamu. Hakuna mtu mwenye pesa akazungumza bwana. Mtu mwenye pesa huwa hana maneno mengi. Alafu watu wenye pesa, hebu angalia watu wenye pesa. Harmonize ako na pesa, amenyooka pua yake. Dynamo pia ako na pesa, amenyooka pua yake. Chief Kiumbe, Mohamed Kiumbe ako na pesa, amenyooka pua yake. Rama Msomi ako na pesa, amenyooka pua yake. Ostaz Juma na Msoma ako na pesa, amenyooka pua yake. Watu wenye pesa wamenyooka na pua. Umenielewa? Watu wenye pesa wamenyooka?
Napua.
Sasa niambie katika hao niliowataja ni upi huyo chief unamtaja wewe? Katika niliowataja yupo?
Hayupo.
Basi tu watu wenye pesa hawana roporopo nyingi kwenye mitandao. Watu wenye pesa hawaongei sana. Watu wenye pesa ni matendo tu. Sio unasema una pesa unavaa nguo za Kariakoo hata siku moja. Huwezi kusema niko na pesa unavaa nguo za ajabu ajabu.
Lakini
Wala ushtui. Alafu mtu mwenye pesa afanana na mtu, yani ukimwona tu unajua kabisa anafanana na pesa. Lakini sio mtu anaongea na pesa nyingi alafu ukimtizama mtizamo wake, muonekano wake, yani unaona kabisa hana mfanano na kufanana na pesa.
ina maana unamjua kwa sababu kama unasema mtu ambaye ana hela hawezi vaa nguo kama za Kariakoo.
Nimesema hivyo kwa sababu jinsi ulivyosema wewe kwamba anaongea ongea sana. Yaani wewe mwenyewe unasema anaongea ongea. Yaani mtu mwenye sasa ndio kusema mtu mwenye pesa huwa aongee ongei. Ushamuona Bakhresa akaongea? Mode hujaongea? Watu wangapi wenye pesa hapa Nairobi wanaongea ongea ovyo? Eh? Huwezi kusema mtu ako na pesa afu anaongea ongea. Hakuna mtu kama huyo Tanzania. Sisi kwanza unatuchafulia Tanzania yetu. Unatuchafulia Tanzania yetu. Hakuna mtu mwenye pesa akaongea ongea.
Okay. So labda tu hata kama umjui, ni message gani ungeweza kumwambia kwa sababu amekuwa akijisifia sana na anasema pia kuwa ako kwenye jicho la tatu, anakaribisha watu waingie pale.
Hapana, huyo labda no. Siwezi kumzungumzia mtu nisemjua hata siku moja. Siwezi kumzungumzia mtu nisemjua hata siku moja. Sija kaona yaani nikimzungumzia nisemjua nitakuwa sina akili.
Okay.
Siwezi kumzungumzia nisemjua hata siku moja.
Aha. One month ago kuna wakati kulikuwa na michezo pale Tanzania na tukaona Harmonize akikutana na Kajala pale. But ukiangalia kwenye physical expression and in everything about them haikukuwa sawa, na kuna watu walikuwa wanahisi kuwa labda Harmonize ana mpango wa kurudiana na Kajala. Harmonize rafiki yako wa karibu sana, labda unaweza tuelezea kidogo lile ambalo unalifahamu kuhusiana.